Watoto wetu hawa tunaowafundisha, tunawafundisha tabia nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana hawa ambao wanakusanyika katika hadhara kama hizo wanamswalia Mtume, basi huyo Mtume mwenyewe tunatakiwa tuwape maadili yake, ili mradi vijana hawa waleleke wakiwa wanamjua Mtume. Na inshallah huko tunapokwenda tutaanzisha mashindano maalum ya vijana wetu wadogo kumchambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akitaka kula anasema kitu gani? Akitaka kulala anasema kitu gani? Akitaka kuondoka nyumbani kwake kwenda safari anasema kitu gani? Mtume akitaka kufanya kila jambo, Mtume swala yake alikuwa anaswali vipi? Lazima vijana hawa wamjue Mtume na zile akhlaki zake. Tukiwafundisha watoto hawa tabia za Mtume, tutaibadilisha kwa kiasi kikubwa sana jamii yetu ambayo kwa sasa inaanza kwenda sehemu isiyokuwa sahihi. Kwa niwaombe sana walimu wa madrasa wahakikishe vijana wetu hawa wadogo wa madrasa wanajua tabia zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo la kustaajabisha sana ikiwa kijana wa madrasa ukimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kula alikuwa anafanya vipi, hajui. Mtume akitaka kuondoka asubuhi nyumbani kwake alikuwa anasoma dua gani, hajui. Mtume akitoka kuamka alikuwa anasema nini, anafanya nini, hajui. Mathalan, miongoni mwa sunna kubwa za Mtume ambazo kazikokoteza sana, ambazo leo zinaharibu hadhira kuna wakati, sunna ya upigaji wa mswaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na ametuambia, umirtu siwaka hata khashitu an yuftaradu alayya, mimi niliamrisha kupiga mswaki mpaka nikakaribia kuambiwa mswaki ni fadhili, mpaka nikawa ninaogopa ipo siku mswaki utafanywa kuwa ni lazima, jambo la fadhili. Sasa leo kila ajabu mtu amehudhuria katika hadhara ya Mtume hapa hajapiga mswaki, na si ajabu kwa sababu katika afya mgogoro kwa Watanzania wengi, afya ya meno za Mtume, ili wapate kumuiga Mtume mwenyewe ambaye tunamkeshea hapa. Sije mkakesha na Mtume alafu watu Mtume hawajui ipasavyo, hii itakuwa ni tatizo. Sisi ni watu wa Mtume, basi tufanane na akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakesha kwa ajili ya Mtume, basi tabia zetu na watoto wetu wafanane. Tukiambiwa jamani, utaratibu uwe kadha, sisi Mtume ni wa kwanza kupata utaratibu tunaoelekezwa. Jambo la mwisho, mwaka huu tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kuwaombea watoto wa darasa la saba, na tutafanya pale msikiti mkubwa inshallah, dua maalum kwa ajili ya kuwaombea vijana wetu wa darasa la saba na kuwatia nguvu na kuwapa maelekezo ya dini yao yanatakaje. Kwa hiyo inshallah taarifa zitatolewa kupitia shule zao kwa walimu wao, ni vijana wetu wa Kiislamu, kwa sababu sisi tuna wajibu kama baraza la kuwachunga na kuwalea na kuwapa miongozo. Kwa hiyo inshallah tutafanya hivyo na tutawatangazia siku gani jambo hilo litakuwa. Katibu inshallah anaandaa namna gani tufanye hapa, na inshallah yale yatakayofanyika pale watayajua pale, na kitu gani tutatoa kitajulikana pale kwa ajili ya maslahi ya dini yao na kwa ajili ya kuwatia nguvu, na ndivyo ambavyo Uislamu unatutaka kila wakati. Sisi ni watu wa dua,